Tukizungumzia matarajio kuhusiana na uamuzi ama tangazo la Spika Moses Wetangula kuhusiana na ni nani walio na idadi ya wabunge katika bunge la kitaifa. Lakini kando na hilo, ni swala ambalo pia limejitokeza katika bunge la Seneti. Hapo juzi kulikuwa na pia vuta nikuvute kuhusiana na pengine uteuzi wa Seneta Ali Roba katika kuketi katika ile kamati makususi inayoandaa shughuli za bunge la Seneti. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hizi vuta nikuvute, kwamba ni upande gani ulio na idadi kubwa ya wabunge katika bunge hizi mbili?
Asante Gladys, na nataka kuomba radhi kwa kuchelewa, lakini kama ulivyoeleza ni kwamba jambo lile tumelizungumzia sana pale katika Seneti siku kabla ya jana, hiyo ni siku ya Jumanne, na hatukuweza kwetu hakukuwa na shida manake katika Seneti kama unavyojua ni kwamba muungano wetu wa Kenya Kwanza una wabunge wengi, na japo kuwa kwamba wapinzani wetu ama ndugu zetu wa upande wa Azimio walikuwa wa kiteta ama akitaka kusema kwamba kwa kuwa Seneta Kipchumba Murkomen na Seneta Soipan Tuya wameteuliwa katika baraza la mawaziri, lakini ni kwamba hawajajiuzulu na kwa hivyo hawajapeleka barua zao kwa spika, na kwa hivyo jambo lile halikuwa na shida katika bunge la Seneti. Lakini ukiingia katika jumba la National Assembly, pale ndiko kuliko na vuta ni kuvute kubwa. Lakini mimi mtazamo wangu ni kwamba na hata kama kuna mikataba iliyotiwa saini kabla ya uchaguzi, lakini ni lazima tujiulize, je, ile mikataba ilitiwa saini kivipi? Manake ninavyojua mimi ni kwamba wengi sana waliotia sahihi zao katika ile mikataba walifanya hivyo kwa kusurutishwa ama kwa kulazimishwa, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba rais aliyeondoka ndiye mwenyekiti wa Azimio, na ikiwa alichosema alikuwa gavana wa Machakos Alfred Mutua ni linaweza kuwa na maana yoyote. Alisema kwamba wao walienda pale katika Ikulu na wakaambiwa, wewe tia sahihi, tia sahihi. Waliposema kwamba walitaka wakubaliwe wakati ili wasome ni nini kilichokuwemo, wakaambiwa la, jambo la mwanzo ni kutia sahihi. Na ndio sababu Alfred Mutua pamoja na wengine wakaona kwamba hawezi kukaa katika muungano huo wa Azimio na wakatoka. Na kwa hivyo wengi wale ambao wametoka katika muungano huo na wakajiunga na muungano wetu wa Kenya Kwanza, naweza kusema bila kuogopa kwamba huenda ikawa walikuwa pia nao wamelazimishwa. Na kama tunavyojua sote ni kwamba tuko na Bill of Rights, kwamba kila Mkenya ako na haki yake. Na asante. Na huwezi kuniweka katika ndoa ambayo imefeli ama ambayo haiwezi kuendelea ukasema lazima nikae mumo humo kwa sababu ati nilitia sahihi mahali. Ninafaa kuwa na haki zangu kukaa katika ndoa, kutoka katika ndoa. Manake kama ile ndoa haifanyi kazi, utanilazimisha kwa nini nikae pale? Na kama nilivyopata mwenzangu mheshimiwa akisema hapa kwamba na nimesikia maoni hayo kwamba watu wakae katika muungano mpaka miezi mitatu baada ya uchaguzi iishe. Kama bibi amesema sitaki kukaa na wewe, kwa nini umlazimishe useme lazima ukae miezi mingine mitatu? Na yeye ameamua na akasema mimi huku hakuniweki tena. Pili, lazima tujiulize ni kwa nini tunakuwa na majority na minority. Itakuwa ni aibu kwamba hata upande wa Azimio ukipewa majority saa hii, lakini ikiwa kuna kura itapigwa katika bunge, majority wao wanashindwa na minority, itakuwa na maana gani?